Bana, moja kati ya taarifa ambayo tuko nayo mezani kwetu ni taarifa ambayo inamuhusu mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, moja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kuhusiana na yeye pamoja na Kenya. Nataka nikusogeze na kila kitu leo ambavyo kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropishia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Pia kumbuka, ukiona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tushajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sasa kabla tujaweza kwenda mbali, kwanza kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, napenda kutoa pole kwa familia ya Mheshimiwa Zahir Ali Zorro, moja kati ya familia ya kimuziki hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, baada ya kumpoteza binti yao ambaye anakwenda kwa jina la Maunda Ellen Zahir Ali Zorro, ambaye aliingia duniani toka tarehe 11 ya Februari ya mwaka 1986, lakini umauti umeweza kumkuta siku ya tarehe 14 ya Aprili ya mwaka 2022. Na sababu ya kifo ikiwa inatajwa kuwa ni ajali ya gari ambayo ilihusisha gari yake ndogo aina ya Vitz yenye namba za usajili T 993 BBE baada ya kugongana uso kwa uso na gari kubwa ya mchanga ambayo imesababisha kifo cha binti huyo ambaye alitamba na vibao kadhaa miaka ya 2007 mpaka 2008 ikiwemo Nataka Niwe Wako. Harmonize pia ni moja kati ya wasanii ambao wameungana na familia ya mkongwe wa muziki Zahir Ali Zorro ambaye ni baba mzazi wa Banana Zorro pamoja na Maunda Zorro ambaye this time around hatuko naye, na kuweza kutoa condolences za pole kwa watu wote ambao ni wafuatiliaji wa muziki wa kizazi kipya au muziki wa Bongo Flava. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Rajabu Abdul Kahar, CEO wa Konde Music Worldwide, ameweza kubadilisha ile DP yake, ametoa picha yake mwenyewe na kuweza kuweka picha ambayo inahusiana na kinachoendelea sasa hivi kwa maana ya msiba wa ndugu yetu Maunda Aziali Ali Zorro ambaye ametutoka siku ya jana. Sasa kikubwa kuhusiana na Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo inahusiana na yeye kwenda kufanya show nchini 254 Kenya, ambapo atakuwepo na mtu mzima Eric Omondi, na hii itakuwepo ni Afro East Carnival ambayo ataifanya nchini Kenya. Kubwa ambacho inabidi ukifahamu kupitia katika ukurasa wa Instagram Harmonize ameandika Nairobi, akawa ameandika tarehe 30 mwezi wa 4, akawa amewatag Siku VR, akasema Afro East Carnival 2022 with Big Blow Eric Omondi. Alafu kikubwa ambacho inabidi ukifahamu baada ya kuwa ameandika hivyo, watu wengi wameweza kupita kwenye comment section na kudropisha comment zao, na moja kati ya mtu ambaye ameweza kuweka comment ni Octavian ambaye amesema jeshi. Abichams News kaweka moja za fire, lakini Kailini Kim Kali kaweka moja za fire pia. Sabaloni kasema shujaa, Kailini Kim kasema Simba. Huyu mwingine kasema sitaweza kusoma comment hizi kutokana kwamba ni matangazo ambayo yanapita kwenye comment section ya mtu mzima Harmonize. Huyu mwingine kasema I should be in Kenya that time. Huyu mwingine kasema jeshi. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema tembo. Huyu kasema still don't know why don't. Sitaweza kumaliza hii comment. Watu wengi wanapitisha matangazo yao kwa comment section ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar, lakini story kubwa ni kwamba 254 just get ready for your favorite artist, si mwingine ni mtu mzima Harmonize. Na hii sio mara ya kwanza kwa mtu mzima Jeshi kwenda nchini Kenya na kuweza kuwapalaa wakazi wa Kenya, kutokana kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ana ushawishi mkubwa na wamekuwa wakimuelewa na kumkubali kile kitu ambacho amekuwa kikipeleka, kwa maana product yake ambayo anaipeleka sokoni inakuwa ni product ambayo ni bora mpaka inawafanya mashabiki zake waweze kumiss kile kitu ambacho amekuwa akiwapa. Ndio maana wamekuwa wanamhitaji kila muda aweze kuwapa ile huduma ya kimuziki. Tunafahamu kwamba Harmonize ni wakati watu ambao wako talented when it comes to performance, lakini ukiachana na performance pia wako very talented when it comes to singing, lakini ukiwa pia wana record music video, ni watu ambao wako very very creative kuweza kuleta product kali. So let us wait and see tuone kitu gani kita happen, but what I expect from you, tegemea kwamba utakuwa na comments zako, utandropishia comments zako ya comment section. Kabla tujaweza kwenda mbali, pia inabidi ufahamu kwamba mtu mzima Rajabu Abdul Kahar ni mmoja kati ya watu ambao wanashikilia rekodi ya dunia ya kuweza kufikisha viewers zaidi ya milioni 1,300,000 katika mtandao wa YouTube kwa kufikisha viewers milioni 1,300,000 ndani ya sekunde 23, kitu ambacho hakijawahi kutokea hapo awali. Na pia wakati ya watu ambao wana wafuasi wengi kwenye mtandao wa YouTube, takribani wafuasi zaidi ya milioni 3 wakiwa wanamfuatilia katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Harmonize mmoja pia kati ya watu ambao wamekuwa wakipata pesa mingi kutokana na mapato ambayo amekuwa akiyapata kwenye YouTube pamoja na digital platforms zingine nyingi, nazungumzia Deezer, Audiomack, Spotify, Boomplay, Apple Music na nyinginezo nyingi ambazo amekuwa akiuza muziki wake. I got no more words, but what I can say, I do say thank you for each and everybody kwa love ambayo mlikuwa mkitushow. Usisahau kudropisha maoni yako ya comment section. Kumbuka pia ku like, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tutashajiunga na sisi na yale maentertainment yote makali ambayo unastahili kuya access utakuwa ukia access kupitia Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi hiyo kwa unlock infotainment zote kali. By the way, shout out kwa wanetu all the way from 254 Kenya, amekuwa mkishow love kwenye comment section, lakini wanetu kutoka Uganda 256, you have been showing us love yenu na tufanye sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa una deserve kuweza kukipata. Let us stay authentic. I got no more but I can say I do say thank you for each and everybody ambaye amekuwa akishow love na sign out. Boom shakalaka.